Anaitwa Aliou Cisse. Alizaliwa mnamo mwaka 1976 Machi 24 huko nchini Senegal. Kwa sasa ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Senegal, lakini pia ni mchezaji wa zamani wa timu hiyo ya Senegal. Historia yake ya soka kwa ufupi, Cisse alipokuwa na umri wa miaka 9 alikuwa na ndoto ya kucheza klabu kubwa ya soka ya nchini Ufaransa, yaani Paris Saint-Germain PSG. Ndoto hiyo ilifanikiwa pale alipofika nchini Ufaransa kipindi ana umri wa miaka 9. Alianza uchezaji wake na klabu ya soka Lille Oski mwaka 1994 kabla ya kuhamia CS Sedan mwaka 1997 na kisha ndoto yake ikatimia ya kuchezea Paris Saint-Germain yaani PSG mnamo mwaka 1998. Lakini ilipofika Juli 1, 2001 alipelekwa klabu ya Montpellier kwa mkopo. Lakini ilipofika Juni 30, 2002 mkataba wake uliisha na kurejea PSG, kwa maana alikaa Montpellier kwa mwaka mmoja tu. Ilipofika Juli 1, 2002 aliuzwa huko nchini Uingereza kwa paundi milioni 2.25 kwenye klabu ya soka Birmingham City, na ilipofika Juli 1, 2004 aliuzwa kwenye klabu ya Portsmouth kwa gharama ya paundi milioni 450. Baada ya hapo alirudi CS Sedan mwaka 2006 bila gharama yoyote, na ilipofika mwaka 2008 Nîmes Olympique nayo ikawa imemchukua. Lakini ilipofika mwaka 2009 Cisse alipoamua kustaafu soka barani Ulaya. Na mara nyingi katika timu zake hizo zote Cisse alikuwa anacheza kama beki. Na hiyo ndio historia fupi ya Cisse akiwa mchezaji barani Ulaya. Ilipofika mwaka 2010 Cisse alirudi barani Afrika, na alipokuwa Afrika alipita kwenye klabu kadhaa na alikuwa amepata nyadhifa tofauti kama vile kocha msaidizi wa timu ya vijana nchini Senegal chini ya miaka 23 mnamo mwaka 2012 hadi 2013. Lakini alikabidhiwa timu hiyo ya vijana kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka 2015. Mambo kwa Cisse hayakuwa mabaya, mambo kwa Cisse yalikuwa mazuri kwelikweli. Mnamo Machi 25, 2015 ndipo alipoanza kuwa kocha mkuu wa Senegal hadi sasa. Cisse kupitia timu ya taifa ya Senegal ameweza kufanikiwa kupata mataji kadhaa. Cisse amekuwa na mafanikio mengi akiwa Senegal kama vile kushiriki kwenye kombe la dunia akiwa kama mchezaji mnamo mwaka 2002, lakini pia kwenye fainali za AFCON Cisse akiwa kama nahodha. Lakini ilipofika mwaka 2019 alipeleka Senegal kwenye fainali za AFCON akiwa kama kocha mkuu kwenye fainali za AFCON za mwaka 2021 ambazo zilifanyika 22, Cisse aliwapa furaha wa Senegal kwa kutoa taji la AFCON. Na ilipofika tarehe 29 2022, Cisse huyo huyo akiwa kama kocha mkuu wa Senegal anawafikisha tena wa Senegal katika kilele cha furaha kwa kuondoa Misri kwa mikwaju ya penalty na kuwafanya kupata tiketi za kwenda kucheza kombe la dunia huko nchini Qatar. Na huyo ni historia fupi ya kocha wa Senegal Cisse. Please, tunakuomba subscribe, like, comment, usisahau na kushare. Hii ni FREECITI TV na mimi naitwa Manembo.